Lengo la kufika kwenye makundi limetimia na tutafika robo bila wasiwasi, tutafika nusu bila wasiwasi, kutegemeana na timu jinsi ilivyo. Yanga hatujakwama, ndio maana tumepata ushindi. Na yule anaitwa Vunga, anaitwa nani? Chizi Uvunga. Chizi Uvunga bado ni mchezaji mdogo kutegemeana na wachezaji ambao wamekutana nao. Unajua hawa wachambuzi wetu hawa wa Tanzania, hawa watu wana roho mbaya, sababu ndo watu ambao walimpaisha sana, na kila mchambuzi akikaa, sioni Yanga ikitoboa kufika kwenye makundi. Kila mchambuzi akikaa, sioni Yanga ikitoboa kuingia kwenye makundi. Kwa sababu gani? Wao wanafikiri kama mpira unaongelewa mdomoni. Mpira hauongelewi mdomoni, mpira unachezwa uwanjani. Unaona? Sasa kwa maana hiyo hawa wachambuzi wetu bado hawapo vizuri. Na hilo shida, kwa sababu hii shida nakuja mpira hawajacheza.
Ndio shida.
Hiyo shida. Huu mpira umekurupuka tu. Kwa sababu mtu una kazi basi na wewe ukajiita mchambuzi. Na 99% wachambuzi walikuwa wanasema Yanga haingii kwenye makundi. Lakini ile ni low. Kwanza mpira hawajacheza, alafu ni low mbaya. Unajua 99% Yanga inachukiwa sana hapa Tanzania. Na kuchukia huku kwa ajili ya maendeleo ya hii timu. Maendeleo makubwa ambayo Yanga anayepata, hawa wachambuzi hawapendi. Wanapenda Yanga idhalilike. Lakini kwa sababu Yanga imeshajiwekeza katika uchumi, Yanga haiwezi kudhalilika. Yanga kwa sababu wana kiongozi mzuri ambaye ni injinia, haiwezi kudhalilika. Kwa sababu usajili aliofanya injinia ni usajili mzuri. Na shangaa wachambuzi wengine wanasema, oh, pengo la Khalid Aucho linaonekana pale. Hakuna pengo. Hakuna pengo la Khalid Aucho.
Inaonekana kabisa kweli?
Hakuna pengo la Khalid Aucho. Kwa sababu huwezi kusema pengo la Khalid Aucho linaonekana wakati injinia ameshaangalia, kwa sababu injinia ni mtu wa mpira, akaleta viungo wengine ambao watakava ile nafasi yake, na kweli nafasi imekawa. Hakuna pengo la aina yoyote.
Lakini tukitazama katika upande wa washambuliaji bwana, kuhusiana na Dube, kile ambacho anakifanya, unamzungumziaje Dube ambaye amekosa magoli sio chini ya 4 pale?
Hata angekosa magoli 20, hata angekosa magoli 100, hilo sio tatizo katika mchezaji. Kwa sababu kama nilivyosema, timu ilikuwa kwenye mapumziko na timu bado wachezaji hawajapata pumzi. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga, wale sio mashabiki, wale ni mashabiki mandazi. Tena mandazi yenyewe yale ambayo yamelala, sio ya leo leo. Yale ni mandazi ambayo yamelala. Alafu kuna mashabiki wengine, wale ni mashabiki walevi. Yaani wanatoka majumbani kwao wameshalewa, wanaenda kuangalia mpira. Sababu mashabiki kuna aina nyingi. Kuna mashabiki mandazi ambayo yamelala, alafu kuna mashabiki walevi, alafu kuna mashabiki wanafuata mdundiko. Ndo wale pale walioko wanamtukana Dube. Kwa sababu huwezi kumtukana Dube eti kakosa goli. Huo sio utaratibu. Kwanza unamtoa katika mchezo na unawatoa wachezaji wengine katika mchezo. Kwa sababu Dube amecheza vizuri. Issue sio kukosa goli. Tuangalie Dube alikuwa anafanya kazi gani, alikuwa ana mchango gani? Dube ni mchezaji mzuri, tena engineer yule mchezaji asimwache. Asimwache, yule ni mchezaji mzuri kwa sababu unapokuja kumdisturb Dube unamuondoa katika leli na unaondoa leli tena wachezaji wengine waliokuwepo. Alafu wakae wakijua mashabiki wa Yanga waliokuwa na akili timamu na wasiokuwa, sababu hao wasiokuwa na akili timamu kuwarekebisha sio kitu rahisi. Wale waliotimiliwa akili, tuungane hii timu mpaka tufike finali. Kusiwe na kulaumu laumu, kwa sababu unapolaumu nyumba yoyote yenye migogoro haina maendeleo. Kwa sababu unapokuja kulaumu wale wachezaji nao wanakuwa unawatoa kwenye leli, kwa sababu kazi waliofanya wachezaji jana ni kazi kubwa sana. Kwa sababu wamepambana kwa hali yao yote, wametumia nguvu kubwa mpaka ukapatikana ule ushindi. Lakini hata kama ushindi umepatikana, baada ya kushukuru tunalaumu.
Kuna wanaosema kwamba eti refa alikuwa upande wenu, kwamba lile goli alilokataa ilikuwa ni goli halali, huenda kama angelikubali Yanga ndio ilikuwa ndo basi tena.
Kwanza mimi napenda sana kuniuliza swali kama hilo. Unajua Young Africa, hata tukicheza na Barcelona tukiwafunga utasikia refa. Kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa wa kimpira.
Kwa sababu Simba yenyewe kama Simba tumewafunga mara 6 mfululizo. Tumewafunga mara ya kwanza goli 5, wanakuambia Chama aliuza mechi. Tukawafunga tena wakasema huyo ni Mangungu. Tukawafunga tena wakasema huyo ni Mangungu. Tukawafunga tena wakasema tunahitaji marefu wa kimataifa. Tukawafunga tena wakasema yule refa amemleta nani? Mbona tujadiliana kuleta marefa kimataifa? Kwa nini umeleta marefa kinyemela? Tukawafunga awamu hii ya mwisho ya 6, wanakuambia Mangungu afai aondoke. Sasa kila timu tukicheza na sisi tukiwafunga, refa amewabeba au fulani kauza mechi, kwa sababu sisi tumeshashindikana katika huu ulimwengu. Young Africa imeshashindikana. Angalia wachambuzi wanavyopambana kuitoa Yanga katika reli ili iache njia sahihi iende kwenye njia ambayo sio, lakini wanashindwa kwa sababu hata kombe la mwaka jana sisi tumechukua kwa hali ngumu, kila mchambuzi, na leo wameanza mapema. Sasa hivi walisema Yanga haingii kwenye makundi. Sasa hivi nakwambia Dube. Dube hana haja ya kucheza Yanga. Waliibuka hatufiki kwenye makundi. Lakini sasa hivi wameibuka, wamekuja na nani mfumo mwingine, anakuambia Dube. Dube nini? Ushindi si umepatikana? Sasa wana Yanga wakae wakijua sisi tuna mahadui wengi kwa ajili ya maendeleo makubwa. Kwa sababu kuna wachambuzi wengine wanasema tujifunze kwa Simba. Sasa je, mimi nawauliza wao, tujifunze kwa lipi? Kwa sababu sisi ndo wa kwanza kuingia finali kombe la Kafu, tangu nchi hii tumepata uhuru. Sisi ndo watu wa kwanza kuingia. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi ndo wenye makombe mengi mpaka muda huu, makombe ya ndani yote tumeyachukua. Mashabiki wa Simba wanapambana kutuondoa sisi kisaikolojia. Kusema kwa nini Yanga wanatufunga sisi tu, mbona kimataifa hawafanyi vizuri? Unajua akili yao ipoje? Yaani sisi tupunguze nguvu, viongozi wapunguze nguvu. Ikifika mechi ya Simba na Yanga tusijipange ili wao watufunge, ili wao wafurahi. Yaani sisi tuwaone huruma, tusiwafunge. Alafu swala lingine, maendeleo yanaanzia chini, maendeleo yanaanzia ndani, huwezi kuanzia juu. Ina maana ili uwe na timu bora lazima uchukue makombe ya ndani. Huwezi kusema mimi nafanya vizuri kimataifa wakati huna kombe. Leo Piramidi ana kombe la klabu bingwa. Leo Piramidi ana kombe la FA kachukua. Simba ameenda kule kama anavyoalikwa Beyonce kwenda kusherehesha matajiri. Kwa sababu hajaalikwa kule kama ni timu bora kama wanavyozungumza wachambuzi. Ila kwa sababu mpira hawajui, wameona kama Simba imeenda kule kama timu bora. Angalia kama TP Mazembe, Al Ahly, Young Africans, hizo ndio timu kubwa, hazijaitwa kule. Lakini wameitwa watoto wadogo kama Al Hilal, hana kombe la aina yoyote kama Simba naye kaitwa kule, Al Hilal ya Sudani. Na timu ile South Africa imeitwa kule, haina kombe, haina chochote, na imeshuka daraja. Lakini na wao wameitwa. Unajua wale wameitwa kwa sababu gani? Wale wameitwa kama wanavyoitwa Beyonce kwenda kusherehekesha matajiri wa katikati mauno pale. Alafu Piramidi achukue kombe, achukue nani matunzo na kila kitu. Mimi ninachokwambia Simba hawatapata tunzo hata moja kwa sababu wao wameenda kama kina Beyonce wanamuziki. Hawajaenda kama timu bora, lakini wachambuzi wao wanashindwa kulielewa kwa sababu sio wafuatiliaji na sio watu wa mpira.
Bana.
Hicho kitu mimi ndo nimekiona na nimefanyia utafiti. Kwa sababu mimi ni mtu wa utafiti. Hata jana uwanjani nilikuja na sijaingia uwanjani. Nilikaa pembeni saa 12 nipo pale, nikaa pembeni na kalamu yangu. Na watafuta wale waliokuwa wanasema Yanga wanaandika bure. Wao ndo wanaingia bure uwanjani. Wao ndo wa kwanza wamevaa medali hapa ya kuingia pale bure. Wao ndo wa kwanza vihelehele wa kwanza. Wao ndo wa kwanza kuingia bure kabla ya Yanga wenyewe. Sasa kilichowauma wao, walitaka GSM aseme bwana leo wachambuzi huku mnaitwa sababu alishawaita siku moja akawanunulie nguo. Bwana leo mnaitwa huku kuna chakula ili waende. Sasa kuwaita watu wote wao ndo kimewauma hicho. Alafu swala lingine, kuna watu wanasema kutoa ni moyo. Kutoa sio moyo. Je, ukiwa na moyo kama huna utatoa nini? Hauna cha kutoa kwa sababu huna. Ila kutoa kuwa na kitu.
Sasa uongozi wa Yanga wanatoa bwana, njoeni muingie bure kama wao wanavyodai wana Simba au wachambuzi.
Mm.
Njoo muingie bure, msitoe hela. Yule anayosema vile ana kitu. Sasa pale uongozi wa Simba tenge imeanzisha ile Simba ile, hakuna kiongozi aliyosema njoo muingie bure.
Mm. Mm. Huh?
Hakuna. Na unajua shida iko wapi? Hawana kitu. Sasa watatoa nini wakati hawana kitu?
Wenyewe wanasema kwamba mashabiki wenyewe wana uwezo wao wenyewe, hawataki kuingizwa bure.
Hakuna mshabiki wa Simba ambaye mwenye uwezo wa kuingia wa kukata tiketi akaingia uwanjani.
Ha?
Kwanza waangalie hali za mashabiki wa Simba jinsi zilivyo, afu niangalie na mimi.
Mm. Mm.
Mashabiki wengi wa Simba wana vichogo.
Ah.
Unajua asili ya kichogo?
Mm.
Kichogo ni njaa.
Eh?
Angalia wale mashabiki wale wanaohoji katikati na waona wale wana vichogo, wanavaa nguo za mtumba.
Mm.
Nguo za mtumba ni nguo ambazo walikuwa wanavaa marehemu Ulaya, ndio zikaja huku Save the Africa.
Bwana.
Yeah. Sasa waangalie, je, kama mtu umeshindwa kuvaa nguo ya shop, utaweza kukata tiketi ukaenda kuingia taifa?
Mm.
Huwezi. Ila pale hakuna mtu mwenye uwezo akasema ingieni bure, huyo mtu hayupo.
Mm.
Wote wale wote unaona pale, wale wote wanatafuta riziki yao ya kula.
Mm.
Sasa wewe mtu anatafuta riziki ya kula, kwambia wewe ingie bure, yeye atakula nini? Bado hajashiba, ndio kwanza wanatafuta maisha. Nani atakwambia wewe ingie bure pale?
Bwana Konde Boy, nataka tuzungumzie kuhusiana na Pacome Zouzoua. Hii ndio maana halisi ya kucheza katika kombe la dunia, kuwavusha Young Africans kwa maana ya kufunga goli ndilo lilofanya Young Africans waende katika hatua makundi.
Pacome Zouzoua ana sifa kubwa kucheza kombe la dunia.
Mm.
Na Pacome Zouzoua, Mwenyezi Mungu tu ndo anasema wewe usiondoke Yanga, kaa hapa.
Mm.
Yule ana uwezo wa kucheza timu yoyote ya Ulaya. Tena Ulaya zenyewe zenye sifa, sio Norway.
Ha?
Pacome hawezi kuchezea Norway, anachezea Ulaya zenye sifa, Uingereza, Ujerumani, Italia, wapi?
Lakini saliferi? Saliferi Ulaya.
Unajua kufeli unaweza kwenda mara ya kwanza ukafaulu.
Mm. Mm.
Sababu hata pale Nigeria kuna mtu alikuwa anaitwa Rashid Yakini.
Mm.
Alikuwa anapiga mpira mkubwa sana, lakini hajawahi kucheza timu yoyote Ulaya, lakini ndio timu ya taifa yote alikuwa mtu hatari, Rashid Yakini.
Mm. Mm.
Sasa hilo la kwenda kucheza Ulaya kafeli sio tatizo.
Mm.
Lakini kombe la dunia likianza, Pacome sisi hatuna naye. Yule mtu anaenda kucheza timu yoyote ya Uingereza, ya Ujerumani, Italia, Ufaransa.
Ha?
Yaani hizo ligi Pacome ana uwezo wa kucheza na akapata namba, kwa sababu ni mtu ambaye anatengeneza nafasi, ni mtu ambaye anafunga. Pacome ni mtu mkubwa, sio kukaa katika sayari hii ya ligi ya Tanzania.
Mm.
Yule anakaa sayari ya Ulaya.
Mm.
Pacome ni mchezaji mkubwa. Yaani kwa hawa wachezaji wa Tanzania, wachezaji wote waliokuja hapa, hakuna mtu mwenye wa kumfikia Pacome.
Eh.
Hayupo, sijamuona mpaka leo.
Mpaka sasa hivi hamna.
Hamna. Vilabu vyote vya Tanzania hamna mtu kama Pacome. Au wewe unamfahamu kumfananisha Pacome mchi?
Wenyewe alikuwa anakuambia eti yule Elie Mpanzu huenda akafanana fanana naye hivi.
Elie Mpanzu hana uwezo wa kufanana na Pacome.
Mm.
Elie Mpanzu unaweza kumfananisha na Msajobu, mchezaji wa zamani wa Yanga.
Mm. Musa Jobu.
Msajobu. Sio huyu nani. Labda huyu Mpanzu ufananishe na bukta ya Pacome Zouzoua.
Eh.
Sio kumfananisha Pacome na Mpanzu.
Eh.
Hicho kitu unakuwa unamvunjia heshima.
Eh?
Mpanzu ni mchezaji wa sayari nyingine.
Bwana.
Yule Mpanzu nani huyu hapa? Huyu nani Pacome?
Eh.
Pacome ni mchezaji wa sayari nyingine. Uweze kumfananisha na huyu nani huyu wa Simba anaitwa nani?
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Mm.
Mpanzu ni mchezaji wa kuchezea ndanda.
Eh.
Hata pale unaona ile Simba ni timu mbovu, lakini hana uwezo wa kuchezea Simba.
Mm.
Ile Simba tu kwa sababu amekwama, hawana hela, wanacheza. Unajua ukikwama hata mboga yoyote wewe unaiona mzuri.
Eh.
Ina maana wale Simba wamefilisika kiuchumi, hawana hela mpaka sasa hivi, wale hela hawana.
Mm.
Na swala lingine, kuna watu wanasema Simba ni timu bora, sikudanganyi mtu yoyote. Mwangalie Mohamed Ali mpaka leo hawezi kumfikia Ali Kamwe kwa kila jambo.
Mm. Ah bwana. Eh?
Ali Kamwe ana makombe 4 ya ligi kuu. Ali Kamwe ana kombe la FA. Ali Kamwe na ngao ya jamii.
Mm.
Yaani vitu hivi ambavyo nimekuhesabia, tenge Mohamed Ali ameanza usemaji hana hata kiki hata kimoja.
Mm. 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 Moja.
Ndo mtu wa kwanza ligi ya Tanzania amekaa miaka 5 Simba bila kuwa na kombe.
Lakini kombe la mashabiki bora alishapewa?
Kombe la
Mashabiki bora.
alile sio kombe. Unajua Watu wa kafu, nyinyi wenyewe watu wa mitandao, mimi sijui kuna kitu sijui kinaitwa followers, sijui kitu gani sijui. Unaona? Sasa wale ndio walikuwa wanataka kitu kama ile, kwa sababu walishajua mashabiki wengi wa Simba ni mambumbumbu. Tukiwaambia hivi basi watakuwa na komenti ili kafu apate hela.
Eh?
Na ndio maana hata juzi wamewaita kule wakanengue. Wakakomenti. Ina maana tu nimepiga mahesabu mashabiki wa Simba walio comment wanafika 1 billion. Sasa 1 billion ukipata ile 100 100 tayari mshafika bilioni 5. Ina maana Simba hii kombe la makundi hela wamejitafutia wenyewe walipoingia kwenye makundi. Hela wamejitafutia wenyewe. Zile hela walizokuwa na comment, lakini wao walikuwa hawajui. Unajua watu waliosoma wanaishi kutumia akili. Sasa na maana wamekomenti Simba hela zile za kafu zile walizochanga wenyewe ndio watawapa wenyewe. Zinarudi tena kwao. Sasa ule ni mfumo wa kiakili.
Bwana Konde Boy, jana mara baada ya mechi Young Africans wamemtangaza kocha mpya pamoja na msaidizi wake. Wote wanaitwa Pedro Pedro, wote majina yao. Hii Yanga wamemaanisha nini?
Pedro ni majina ya Ureno hayo. Pedro Robinho.
Wanakuambia huyo kocha mkuu ni ana mpira wa sayansi.
Ni sahihi kwa sababu yule kocha amefundisha Lisbon ya Ureno. Ina maana ni ligi kuu ya Ulaya hiyo. Sababu Ureno ni Ulaya. Kwa sababu nikiangalia katika ukanda wa bara la Afrika, mtu ambaye aliwahi kufundisha ligi ya Ulaya ni kocha mmoja tu wale Ahly ambao wamemwacha. Ina maana katika ukanda wa bara la Afrika Yanga pekee ndo wamekuwa na kocha mkubwa ambaye amefundisha ligi ya Ulaya, Pedro. Yule ni kocha mkubwa, yani watu hapa watakuja kudhalilika. Unaona ule mpira uliopigwa jana? Ule mpira ni wa kocha msaidizi. Na amekaa na timu siku mbili, kocha msaidizi. Zimepigwa pasi 12,500 ambazo mimi nimehesabu jana usiku, nimekaa kwenye marudio narudia zile pasi 12,500 pasi zimepigwa. Umiliki wa mpira Yanga 98%. Wale wamemiliki mpira 2%. Huyo unamuitichiza Uvunga alikabidhiwa mtoto mdogo tu ambaye ni polisi, ndani sergeant yule mwanajeshi yule sergeant au ana koplo sio kimeongezeka cheo yule banka.
Ibrahim Bacca.
Huyo asitembee na kweli hajatembea. Unajua ama askari wana mbinu nyingi. Alikaa naye na kweli huyo chizi huyo hajatembea kabisa. Yaani kawa chizi 7 na okota makopo. Anaona waandishi wa habari anafunga vioo vya gari, anaona aibu kwa sababu mpira uliopigwa jana ni mpira wa kidunia. Ule mpira mimi niliona mwaka 93 ulichezwa Uholanzi na Brazil, World Cup, mpira mkubwa ulitoka mara mbili tu jana nje mpira. Yaani nje mpira umetoka mara mbili, ni mpira mkubwa ambao amecheza Yanga. Kwa maana hiyo yule ni kocha msaidizi ndio tumeona ule mpira. Sasa akija huyu kocha mkuu ambaye ametambulishwa jana, itakuwa hatari kubwa. Hawa kina Simba ndio watapigwa goli 10, hawa kina Kagera 12.
Wanasema ndo mwenye huyo ndo mwenye mpira sasa ule wa kutembea, sio wa kulala.
Huyu ana hatari, yani injinia bwana, watu wanaomuonea wivu wana haki. Wachambuzi wengi injinia wanamuonea wivu kwa sababu kuna mchambuzi mmoja nilimsikia anasema anguko la injinia limeshafika. Unaona? Anguko la injinia limeshafika. Kwa sababu tenge tumepata uhuru sisi, hatujawahi kumpata mtu wa mpira kama injinia. Na vijana wengi wa Tanzania wapendi kufanya kazi. Wao wanataka kula vitu vya bure na kutafuta mashangazi wakaa nao wanahudumiwa. Sasa kwa maana hiyo injinia anafanya kazi, ndio maana vijana wengi wanamuonea wivu. Ally Kamwe anafanya kazi, ndio maana vijana wengi wanamuonea wivu. Wao hawafanyi kazi, wamekaa tu wanasubiri vitu vya bure wale. Sasa ukimwangalia Ally Kamwe ana mifumo ile ya kimpira, ana propaganda ambazo za kuwatoa timu pinzani katika reli. Yaani ile ndio kazi anayofanya Ally Kamwe. Lakini watu wanataka wamharibie Ally Kamwe, lakini Ally Kamwe hawezi kumharibia kwa sababu Ally Kamwe ni msomi. Sasa tumempata injinia. Huyu injinia ni babu kubwa, hajawahi kutokea. Sasa hivi amechaguliwa mjumbe wa FIFA duniani. Ina maana wale kina Barcelona wapo chini yake. Sasa wewe mtu unafikiri mtu wa mchezo? Sasa wewe mtu kama utamsikiliza mchambuzi anamponda injinia? Yeah, ukimwona mchambuzi anamponda injinia, jua wewe mchambuzi ni mjinga. Kwa sababu injinia amechaguliwa na wazungu, hajachaguliwa na watu weusi.